Tunapozungumzia ubinafsishaji wa bandari ama tunapozungumzia bandari ya Dar es Salaam, kila Mtanzania ana kumbukumbu katika tawala zote, tukimwondoa Mwalimu, labda utawala wa Mwalimu kwa sababu wengi wetu hapa hatukuwepo labda, lakini ukichukulia kuanzia utawala wa Mwinyi, unakuja utawala wa Mkapa, unakuja utawala wa Kikwete, utawala wa Magufuli, mpaka leo utawala wa Samia Suluhu Hassan, utakuja kuona kwamba malalamiko mengi sana yalianza kujitokeza kwa habari ya bandari ya Dar es Salaam kuanzia utawala wa Mkapa. Watu wanaofuatilia watakumbuka kwamba kulikuwa na migogoro mingi sana, na migogoro mikubwa ilikuwa ni jinsi watu wanavyochukua pesa ama wanaporushwa, jinsi ilivyokuwa inafanya kazi kipindi kile ambacho Watanzania tulikuwa pale ama tupo tunaendesha ile bandari. Kukawa na mambo mengi, malalamiko mengi sana, mpaka ikafikia sehemu kuna baadhi ya gati serikali ikaamua kubinafsisha kwa watu waziendeshe watu wengine. Tunaona kipindi cha Mkapa ndio baadhi ya gati za bandarini walipewa baadhi ya watu kuziendesha, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunaboresha uchumi wetu, tunaboresha mapato ya bandari. Lakini baada ya hapo haijasaidia kitu, bado ikaonekana kwamba masuala ya bandari ikawa ni tatizo kubwa, bado kukawa na ufujaji mwingi wa fedha. Lile pato ambalo serikali inatakiwa ilipate kupitia bandari sio uhalisia na fedha ambayo inaingia serikalini kupitia bandari, kwamba bandari ikawa ni sehemu ya watu fulani kujinufaisha. Na hiyo kila Mtanzania anakumbuka. Kukawa na malalamiko mengi sana kwa wafanyabiashara, lakini hata kwa raia wa kawaida, kwamba mtu akiwa pale bandari, hasa akiwa kiongozi ama akiwa na nafasi fulani, basi yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo wakawa wanaitumia bandari kama sehemu yao ya kujinufaisha, na wengi wametajirika Tanzania hii kupitia bandari ya Dar es Salaam, wengi mno. Kwa hiyo wakawa hawaiangalii nchi, hawaiangalii serikali, wanajiangalia wao, na hili jambo lililalamikiwa sana vipindi vyote. Lakini itoshe, baada ya Mkapa kumaliza muda wake, anakuja Kikwete. Jambo hili bado liliendelea, kila mtu anakumbuka kipindi cha Kikwete akiwa rais, malalamiko juu ya bandari yalikuwa ni makubwa. Lakini ukiangalia source ya malalamiko ni nini? Utendaji kazi, lakini zaidi sana rushwa. Watu walilalamika sana kwa habari ya rushwa, kwamba fedha zinazopatikana sizo zinazoingia katika nchi au katika serikali, kwamba watu wengi wakawa wanachukua bandari kama vitu vyao binafsi, wakawa wanajinufaisha kwa nafasi zao. Kwa hiyo bandari ilitumika kama chanzo cha mapato kwa watu fulani ambao ni wafanyakazi wa pale, ambao ni wazawa, ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo wakaitumia bandari kama ni sehemu yao kujitajirisha, na kweli wametajirika sana. Kwa hiyo ukiona kipindi cha utawala wa Kikwete miaka 10 ile, malalamiko ya bandari yalikuwa ni makubwa. Kila mtu anakumbuka, watu walilalamika sana, utendaji uko chini, lakini mapato ni madogo, lakini watu wanajinufaisha. Mtu akionekana anafanya kazi bandarini, basi ni mtu fulani, kwamba anaonekana ni mtu ambaye tayari yuko vizuri, na ni kweli iliwanufaisha. Na kuna baadhi ya wafanyabiashara mpaka wakawa wanalalamikiwa, hawalipi kodi, wanaleta mizigo inaingia pale, wanafanya ujanja ujanja, serikali haipati fedha kupitia bandari. Kikwete anamaliza muda wake, anaingia hayati Magufuli. Kila mtu anakumbuka wiki mbili, wiki tatu, mwezi mmoja ule wa utawala wa Magufuli, wakati anaingia madarakani, kati ya mambo ambayo aliyafanyia kazi, cha kwanza ilikuwa ni kwenda bandari ya Dar es Salaam. Na alikwenda pale akafuatilia, kuna malalamiko mengi yalikuwepo pale, mambo sijui kuna mita zikawa zimeharibiwa za mafuta, kukawa na matatizo ya mapato, utendaji kazi, na kuna watu wengi, na alichukua hatua. Nakumbuka hayati Magufuli, kama mnakumbuka, wakati anaingia alimsimamisha kiongozi mkubwa tu pale bandarini kwa ajili ya kufanya uchunguzi kutokana na malalamiko ambayo yalikuwa yanaendelea. Kwa yule alipumzishwa, na baadaye tukaona kwamba Rais Magufuli akamteua mkurugenzi mwingine wa bandari akiamini kwamba kutakuwa na uboreshwaji, labda mambo yatakuwa mazuri. Lakini nini kilitokea? Kiongozi alibadilishwa, mifumo fulani ikawekwa vizuri pale, lakini bado tatizo la bandari likawa pale pale tangu hayati Magufuli akiwa bado yuko madarakani. Watu wakaendelea kupiga, watu wakaendelea kufanya mambo yao wanayoyafanya, mambo yakawa mabaya zaidi. Kila mtu anakumbuka hapa utawala wote wa Magufuli miaka 5 ule alihangaika sana na swala la bandari. Kila siku lalamiko hili, lalamiko hili, mara vinaletwa vitu hivi, mara wengine walipi kodi, mara wengine wanatuma vitu. Kwa hiyo bandari ikawa kama ni sehemu ambayo viongozi fulani, watu fulani wakawa kama sehemu yao yani ya kujinufaisha. Na tunaona kwamba mpaka Magufuli anaondoka bado anaingia Mama Samia. Bandari, kitu cha kwanza alichofanya ni kwenda kushughulikia bandari, na tunakumbuka alichukua hatua. Hata yule kiongozi ambaye alikuwa kipindi cha Magufuli kwanza aliwekwa pembeni, uchunguzi ukafanyika, na baada ya pale tukaona akabadilishwa mkurugenzi mtendaji, akawekwa mpya. Je, ilisaidia? Kila Mtanzania anakumbuka hapa, ilisaidia? Mambo yaliendelea kuwa vile vile, Bandari malalamiko hayakuisha, mambo yalikuwa ya ovyo, na baadaye tunaona kwamba mama anakuja tena anamtoa yule aliyemteua, anamteua mwingine. Umeona kwamba kuna usugu fulani ndani ya bandari, kuna shida fulani ndani ya bandari. Sasa kama nchi inawezekana kabisa, sisemei serikali, lakini inawezekana kabisa kutokana na haya matatizo ya muda mrefu ya miaka kwa miaka, miaka kwa miaka kuhusu bandari, kwamba bandari yetu kwa nini haitunufaishi? Mbona yako mataifa ambayo yamenufaika kupitia bandari? Mpaka kuna baadhi ya viongozi wanakuambia mimi ningepewa bandari ya Dar es Salaam, yani haina haja kuomba misaada nje, ningejiendesha. Lakini kwa nini sisi kama nchi bandari haitupi vile tunavyotakiwa kupata? Kwa nini serikali hainufaiki kwa kiwango kile kinachotakiwa kunufaika kupitia bandari yetu? Ina maana kuna watu wameigeuza bandari kuwa kama lango lao la utajiri, lango lao la mafanikio. Na hiyo iko wazi na wasemi. Hamna mtu ambaye anaweza akatamka akisema kwamba anatetea kwamba bandari iendelee. Sio kwamba bandari iendelee kwa sababu anaipenda Tanzania ama kwa sababu ana uchungu na Watanzania. Hapana. Kuna watu wameiweka bandari ile kama ndio sehemu yao ya kujinufaisha, na wapo tunawajua na tunaishi nao. Sasa serikali inapoangalia tutatue vipi jambo hili, wanapata nafasi ya kupata wawekezaji. Wawekezaji wanatakiwa waje wawekeze. Wawekeze kwa nini? Moja, waboreshe mapato, waongeze mapato ndani ya bandari yetu. Lakini mbili, waongeze ufanisi kwenye bandari yetu. Lakini unashangaa sasa kuna kundi linatokea, kundi jingine linakuja kusema kwamba swala la ubinafsishaji wa bandari tunauzwa ni swala ambalo halifai, kwani sisi wazawa hatuwezi? Sasa nimetoa mifano kila mtu ili apate kujua kwamba tangu utawala wa Mwinyi, utawala wa Mkapa, utawala wa Kikwete, utawala wa Magufuli, leo utawala wa Mama Samia. Angalia utendaji wa bandari. Tuwe wa kweli wa Tanzania kwamba bandari imekuwa sehemu ya kunufaisha watu, kuanzia wale wanaofanya kazi, lakini pia hao ambao wengine hata si wafanya kazi, wafanya biashara tu ambao wameitumia bandari kama sehemu yao ya kujinufaisha. Sasa linapokuja swala la ubinafsishaji wa bandari, kitu cha kwanza kichwani kwa wale watu ambao wananufaika na bandari miaka kwa miaka, wanaanza kufikiria itakuwaje, tutatengenezaje connection na watu ambao wageni, tutatengenezaje connection na watu ambao watu wajui, itakuwaje, mizigo tutaileta vipi, tutapigaje mambo yetu yale. Kwa unajikuta sasa kwa watu Mtanzania mwingine wa kawaida asiyeelewa mambo haya anaanza kushabikia kwamba kweli tunauzwa, kweli sijui sisi tunaweza, kweli sisi tuna... Hakuna nchi yoyote duniani serikali yake ikaamua ikafanya jambo eti lengo iwadidimize wananchi wake. Haipo. Kila nchi duniani, kila serikali duniani inahakikisha kwamba chochote wanachokifanya kama serikali ni kuhakikisha kwanza maisha ya mtu mmoja mmoja yanaboreshwa. Kwa hiyo hata kwenye swala la bandari kuna mtu anaweza kauliza labda, inakuwaje? Serikali inataka kuboresha bandari ama serikali inataka kujiongezea mapato ama serikali inataka kuangalia watu wake? Mimi niseme swala la ubinafsishaji wa bandari ya Dar es Salaam ni moja ya jambo ambalo kwa njia nyingine litaboresha zaidi maisha ya mtu mmoja mmoja. Ingekuwa ni swala la kwamba wananchi hatuna manufaa na ubinafsishaji ule, serikali isingehangaika. Lakini lazima kupitia bandari hospitali zijengwe, lazima kupitia bandari mashule yajengwe, lazima kupitia bandari miradi mikubwa ya serikali iende. Haiwezekani tunakuwa na mradi mkubwa wa bandari kama ile, alafu eti tunapotaka kufanya vitu vyetu tunashindwa, mpaka tuombe misaada, mpaka tufanye huku, wakati tuna chanzo ambacho kinaweza kutusaidia sisi kama Watanzania, tukawa na shule za kutosha, madawati ya kutosha, tukawa na hospitali za kutosha. Ndio maana kiongozi fulani alisema kwamba mkinipa bandari ya Dar es Salaam, mimi ninaweza nikawa na nisitegemee wapi, nisitegemee tena misaada ya nje, naweza nikajiendesha. Ni kweli bandari ya Dar es Salaam ni sehemu ambayo watu walioitumia vizuri ambao si wazalendo wamejinufaisha sana, na matajiri mpaka leo, na kila mtu anawajua, wamejinufaisha kwa maslahi yao binafsi. Na leo jambo hili la ubinafsishwaji kwao ni kama mwiba, haiwezekani wakubali. Sasa wenzangu na mimi wa Tanzania ambao hatuna muda wa kufuatilia mambo haya kwa kina, tunapokutana na watu wao sasa wanaanza kutuaminisha kwamba serikali inatuuza, wanaanza kutuaminisha kwamba serikali inachokifanya wanataka kutuuza, nchi yetu iuzwe. Lakini kimsingi wale watu sio kwamba wanasema vile kwa sababu tu kwamba wanaipenda sana nchi ama wanatupenda sisi wa Tanzania. No, ni kwa maslahi yao binafsi. Serikali ikishabinafsisha bandari ya Dar es Salaam, watakula wapi? Wataendelea kuleta mizigo yao bila kodi lini? Watafanya ujanja ujanja lini? Kwa sababu teknolojia itakuwa kubwa. Wanaowekeza ni watu ambao wana uzoefu wa uwekezaji duniani. Watawekeza pale na mitambo. Sio rahisi kuja wewe kuleta ujanja ujanja. Kuna mifumo ambayo itawekwa ambayo rais atakuwa na access ya moja kwa moja. Rais akiwa Ikulu ana uwezo wa kujua Samia Suluhu hayuko Ikulu, atakuwa na uwezo wa kujua Bandarini mizigo mingapi inaingia, mingapi inatoka, mingapi inakwenda. Sasa ile itasaidia kuongeza pato la nchi.